Sasa ASHAIRA katika misingi walioiasisi bali walioirithi, ambayo tunaweza kusema ni rawasib za Mu'tazila, katika misingi walioirithi katika jambo la kiitikadi ni kwamba wao yuqaddimuna al-aqla ala an-naql, wanatanguliza akili juu ya maandiko. Haya tutakuja kutolea ufafanuzi insha Allah katika nukta hii. As-salaf yuqaddimuna an-naqla as-sahiha ala al-aql. As-salaf rahmatullahi ta'ala alayhim katika itikadi yao na msingi wao, wao wanatanguliza andiko kwanza juu ya akili, na wanasema al-aqlu as-sahihu au al-aqlu as-sahihu la yunaqidhu an-naql as-sarih. Al-aqlu, naam, akili iliyokuwa imesalimika hata siku moja haipingani na akili iliyo wazi na nasi iliyo wazi. Nasi imekuja wazi kabisa kueleza jambo fulani, alafu akili yako ikawa imesalimika kabisa, haviwezi kupingana vitu hivyo. Lakini huo ndio uhalisia ulivyo. Lakini kama ikiwa akili yako haikusalimika, ina lauthatul kalamia, ina uchafu wa ilmu kalami na falsafa, hata ile nasu sarih utaona yapingana na akili, lakini akili ya nani? Akili yako chafu. Sasa katika hili ASHAIRA wamesarihi wazi kama tutakavyoeleza kwamba aya yoyote au hadithi yoyote itakayopingana na akili, hawakusema akili gani, wao na akili, kwa sababu wakisema akili wao tayari wana misingi yao walioasisi, wanaita hiyo ni akili, na yoyote asiyefuata misingi hiyo basi itakuwa hakufuata jambo la kiakili. Na hili tuliwahi kunukuu sisi maneno ya al-Imam al-Hafidh ibn Hajar rahimahullahu ta'ala kutoka kwenye Fathul Bari, wakati unakwenda mbio sana. Anasema al-Hafidh, akimaliza nukuu hii pataadhiniwa inshallah. وقد توسع من تأخر عن القرون الثلاثة الفاضلة في غالب الأمور التي أنكرها أئمة التابعين وأتباعهم. Walijitanua waliokuja baada ya karne ya tatu au baada ya karne tatu bora katika mambo mengi ambayo maimamu katika tabiina na waliowafuatia waliyapinga. Waqad tawassaa man taakhara عن القرون الثلاثة الفاضلة في غالب الأمور التي أنكرها أئمة التابعين وأتباعهم. Walijitanua, walitawassaa waliokuja baada ya karne tatu bora katika mambo mengi ambayo maimamu katika tabi'in na waliowafuatia waliyapinga, walijitanua katika mambo haya. Anasema walam yaqtani'u bidhalika hatta mazaju masail ad-diyana bikalami al-Yunan, hawakukinai lakini hawakutosheka na kujitanua huko, bali walifikia mpaka kuyachanganya masuala ya itikadi na falsafa za Kigiriki. Wakafikia huko kwamba masuala ya kiitikadi wanayazungumzia kwa misingi ya falsafa za Kigiriki. Wakaasisi elimu za falsafa na ilmu al-kalam, na watu wakawa wanasomeshwa muqaddimatu al-mantiqiyya ili wajue itikadi, na hiyo wakaita akili. Sasa Al-Hafidh bin Hajar rahimahullah ta'ala asema waja'alu kalam al-falasifa aslan yarudduna ilayhi ma khalafahu min al-athar bit-ta'wil walau kana mustakraha, na wakayafanya maneno ya wanafalsafa kuwa ndiyo msingi ambao wanazirejesha kwenye msingi huo athar, yani hadithi zilizo kinyume na akili zao, kwa kuzifanyia tawili, hata kama ikiwa tawili hiyo ni yenye kuchukiza. Anasema hili jambo limezuka baada ya zile karne tatu bora, watu wakafanya wakaiweka ile yale maneno ya mafalasifa wa Kiyunani, wakayafanya kwa maneno hayo ndio msingi ambao wao wanarejesha mambo ambayo au wanarejesha athari inapokuwa zinapingana na akili zao. Kwa hiyo athari au hadithi wanazihukumu kwa misingi ile ya kifalsafa.
Kisha wanazifanyia tawili, hata kama tawili yenyewe ni yenye kuchukiza, wao hawajali kwamba hii ndio akili bwana, hii ndio akili bwana, afala taqilun, kutumia nusus kama hizo. Kisha akaendelea akasema, thumma lam yaktafu bidhalika hatta za'amu anna alladhi rattabuhu huwa ashrafu alulumi wa aulaha bitahsil. Na hawakutosheka na hayo, hawakuishilia hapo tu, bali wakayafanya yale walioyapanga katika zile elimu za mantiki na falsafa kuwa ndiyo elimu tukufu iliyo bora kuitafuta, ndio elimu ambayo unatakiwa wewe uisome kwanza. Wajua mantiki wewe na falsafa, wajua wewe utazungumzia vipi mambo ya itikadi wewe? Wewe hujui mantiki na falsafa. Wakawa wao hujinaki na hilo na kujinasibu kwamba wao wajua elimu ya mantiki na wataka watu wasome elimu hizo. Wa anna man lam yastamil mastalahu alayhi fahuwa amiyun jahil, na kwamba yule ambaye hakutumia na yule asiyetumia misingi iliyopatana wao wanamhesabu kuwa ni mjinga, kwamba huyu ni mtu mjinga tu, hajatumia elimu ya mantiki. Hiyo hapa Allah ni wajibu wujud, wajibu wujud bwana. Kwa hiyo kama ni wajibu wujud, haiwezekani kuwa na kadha wa kadha. Hizi sifa hizi ukithibitisha kwa Allah itakuwa kuna hulul alhawadith katika dhati ya Allah. Wanazungumza istilahati kama hizo, al-ard, al-arad wal-jawhar wa kadha wa kadha wa kadha. Wanaona kwamba ndio misingi ya sawasawa ya dini. Anasema fasaidu, al-Hafidh Ibn Hajar rahimahullah anasema fasaidu man tamassaka bima kana alayhi salaf, mtu mwema, mtu mwema au ukweli ni kwamba mtu mtukufu na mtu mwema ni yule aliyeshikamana na msimamo waliokuwa nao salaf, wajtanaba ma ahdathahu al-khalaf, na akajiepusha na yale waliozusha khalaf, akajiepusha nayo. ASHAIRA ni katika khalaf. Kwa hiyo ukitaka wema shikamana na yale walioshika as-salaf. Kwa hiyo katika msingi huu ASHAIRA wanakhalifiana as-salaf, inaonyesha ya wazi kwamba madhhabi yao haiwezi kuwa ni haki. Madhhabi ya salaf ndio aslam wa a'lam wa ahkam. Kwa hiyo mtu ashikamana na madhhabi ya salaf rahmatullahi ta'ala alayhi. Kwa hii ni moja katika sababu tunazosema ya kwamba uash'ariyya si madhhabi ya haki. Wallahu a'lam. Falyu'adhdhin al-mu'adhdhin. Naam, katika kuyakunja kunja masail ya kwamba ASHAIRA au Ash'ariyya hawako katika aqida ya sawa, ni tarajuu kathiri min a'immatihim ila madhhab as-salaf an madhhab al-khalaf ila madhhab as-salaf, ni kutaraja wengi katika maulama wao katika kuiacha madhhabi yao ya khalaf kwenda katika madhhabi ya salaf. Kama hayo wanayosema ni ya haki, mbona wanataraja na watubu? Je, mtu aweza tubu kuacha jambo la kheri? Mtauba ya vipi? Watubia, natubia mimi kwa nini nimeswali? Au natubia mimi kwa kufunga mimi siku ya Jumatatu, natubu kwa Allah. Si jambo la kheri, utubu vipi sasa? Sasa ukitubu kwenye jambo inaonyesha kwamba jambo lile ulikuwa umelisimamia kabla, ambalo wewe watubia kwenye jambo lile, jambo hilo si la haki. Na mtu wa kwanza kutubu katika hili ni al-Imam Abu Hasan al-Ash'ari yeye mwenyewe, akaandika vitabu tulivyovitaja hapo nyuma, akiukana msimamo waliokuwa nao hapo kabla, akafuata madhhabi ya salaf, akithibitisha sasa kwamba haya ndio madhhabi ya Imam Ahmad bin Hanbal rahimahullahu ta'ala, na yeye ndio tegemeo lake katika, ndio njia yake hiyo, na ndio njia ya masahaba na tabi'in, yeye anafuata njia hiyo. Hivyo hivyo waliokuja baadaye ambao walimukhalifu imamu wao, wakaongeza mambo mengi mule ndani katika madhhab, wakafuata wakajenga usuli za madhahibu kupitia fikra za watu wengine ambao ni kinyume na ahli sunna wal jamaa.
Kama kina Abul Maali al-Juwaini anatajwa sana huyu kwa sababu ana mchango mkubwa katika uasharia huu tulionao. Aliacha madhehebu yale akatubu, akarudi katika usawa. Tutachukua dhahiri ya tauba yake, lakini bado kuna mambo mengi kimakosa ambayo yeye aliyasimamia. Yeye alitubu kwa ujumla, lakini kwa ile misingi aliyokuwa amesimamia hakuweza kuivunja yote. Alitakiwa aivunje ile misingi aliyokuwa amesimamia, lakini ametangaza tauba kuonyesha kwamba kile alichokuwa amekisimamia miaka yote si cha haki. Na huu ni ushuhuda wa kuonyesha kwamba yale aliyokuwa ameasisi ambayo wafuasi wengi wa madhhabi hii Ash'ariyya wanayakamata inathibitisha kwamba si haki, kwa sababu yeye muasisi au muendelezaji wa madhhabi hii na aliyatia nguvu kwa hoja na dalili, ameacha mwenyewe. Hivyo hivyo kina Abu Hamid al-Ghazali na wengineo. Kwa hiyo kule kutaraja kwao na kurudi katika madhhabi ya salaf, kwanza inaonyesha ya kwamba hizi ni madhhabu mbili tofauti. Kama ukhalaf ni madhhabi ya salaf, haya wataraja vipi wakati ndio hiyo hiyo moja? Usalafu na ukhalaf ni kitu kimoja, zote haki. Sasa wataraja kwenye lipi? Waacha lipi? Washika lipi? Hii ni kuonyesha kwamba hivi ni vitu viwili tofauti. Hilo jambo la kwanza. Lakini pia ni ushahidi wa kwamba kile cha kwanza si haki, kile cha pili unachokisimamia ndio cha haki. Na suala la tarajui zao limethibitishwa na ulama ajilla. Tauba ya Abu Hasan al-Ash'ari imethibitishwa na wanawachuoni miamba mikubwa katika madhhab, akiwemo al-Imam al-Baihaqi rahimahullah ta'ala kwenye kitabu chake al-Asma was-Sifat, akiwemo al-Imam Ibn Asakir katika kitabu chake Tabyin al-Kadhib al-Muftari, akiwemo al-Imam al-Dhahabi al-Hafidh kwenye kitabu chake Siyaru A'lam an-Nubala, na wengine na wengine wengi, hadith wala haraj. Kule kutaraja ni kuonyesha kile cha mwanzo ni cha makosa na hiki cha pili ndio cha sawa. Kile cha kwanza ni cha batil na kile cha kwanza na cha pili haviko, si kitu kimoja. Huwezi kusema kwamba mimi natubia kuacha Uislamu kushika Uislamu. Sasa watubia kwenye lipi? Sasa si ulikuwa kwenye Uislamu wewe? Natubia kwenye kuacha madhehebu ya Ahli Sunna kwenye kushika madhehebu ya Ahli Sunna. Yapi? Si ndio hayo hayo? Lakini inaonyesha kwamba ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo anataka kusema kwamba ni kitu kimoja na vyote ni sawa, faqad ghalit walabbas, atakuwa amekosea na pia amefanya talbisi kutaka kuwatatiza watu. Pia vile vile katika vitu muhimu sana vya kuthibitisha ya kwamba madhhab ya Ash'ariyya si ya haki ni ikhtilafuhum fi ba'd al-qadaya al-muhimma al-usuliyya fi al-madhhab. Sasa mimi nilikuwa nataka nizungumzie jambo hili kwa mifano na kwa tawassul. Nikajua leo nikianza hivi alafu nitafika nitaanza kufanya tawassul masala ya kwanza, masala ya pili, kumbe mukaddima peke yake umeisha kumaliza muda. Kwa sababu mambo haya ni lazima kutaka kuyazungumza, lazima uyaandalize, yani uandae kwanza mazingira ya kuizungumza, mazingira kama haya, alafu ndio ingie katika maudhui. Hasa maudhui ambayo nilikuwa nimepanga nizungumze sasa hivi leo hii ni hii ikhtilafu ya baadhi ya ASHAIRA katika baadhi ya qadaya muhimu za misingi ya madhhab. Walau kana min indi ghairi llah lawajadu fihi ikhtilafan kathira. Na lau ingelikuwa hiyo Qur'an, ingekuwa hiyo haki yatoka kwa asiyekuwa Allah, wangekuta ndani yake ikhtilafu nyingi sana. Kupatikana ikhtilafu katika mambo ya msingi katika jambo ni ushahidi kwamba jambo hilo halitoki kwa Allah. Sasa wao wana ikhtilafu za msingi kabisa. Kwa mfano ambayo ni katika mambo nakuja kuwafafanua, ma huwa awwal wajibin ala almuslim au ma huwa awwal wajibin ala alinsan, ni jambo gani la kwanza la wajibu kwa mwanadamu?
Kwa mja. Katika hili wametofautiana kwenye kauli kama sita hivi, tutakuja kufafanua insha Allah. Zapingana hasa. Ahlus Sunna hawajakhtalifiana, kauli yao moja tu wote, min Khurasan ila Andalus, min ash-sharq ila al-maghrib, muallafati zao na aqwali zao mazbura, mastura, mudawana, aqwali ziko kwamba awalu wajibi ala al-abidi ni kitu fulani. ASHAIRA wana kauli zaidi ya sita. Jambo la kwanza, jambo gani la kwanza kwa mja anatakiwa awe nalo? Jambo la kwanza kabisa ni lipi? Wamekhtalifiana na migongano mingi sana. Hii ni kadhia ya kwanza. Sasa kadhia nyingine, imanu muqallid. Mtu muqallid ami alladhi yuqallidu qawla al-ghayr, mtu ambaye anafuata kauli ya mwingine katika itikadi. Je, itikadi yake ni sahihi? Mtu yeyote yule amesoma au hajasoma, wewe itikadi yako kuhusu Allah ni ipi? Waitakidi nini kuhusu Allah jalla wa ala? Mimi naitakidi kwamba Allah yuko juu kwa sababu Sheikh fulani kasema. Wewe bado itikadi yako, wewe bado si Muislamu kwa sababu ufuata kauli ya fulani, kwa sababu wewe ni muqallid. Pia katika hiyo swala ya taklidi, je, huwa kaulu lghairi hata maasum au yule ambaye si maasumi tu? Kuna baadhi yao wamefikia kusema ukiifuata kauli ya mwingine yoyote hata kama ni mtume bado wewe ni muqallid. Watakiwa utumie akili yako katika kuthibitisha jambo la dini, usifuate kauli ya mtu mwingine hata kama akiwa ni mtume. Wako unafikia wengine wakatahafadh kidogo, kauli ya ghairi maasum, kauli ya ghairi maasum ndio taklidi madhmum, lakini ya maasum kama Mtume swalla sallam haina neno, kama Burhanuddin al-Laqani na wengineo katika Jawharatut Tauhid na Tuhfatul Murid na vitabu vinginevyo wameeleza haya. Lakini nataka kusema kwamba wamekhtalifiana kuhusiana na imani ya muqallid, lakini baadhi yao au wengi wao katika wao wamemkufurisha muqallid, mtu anayefuata tu, hana dalili za kiakili juu ya uwepo wa Allah subhanahu wa ta'ala, hana dalili za kiakili katika kuthibitisha huduthi al-alam, huyo si Muislamu. Mnaelewa? Lakini na haya utayapata kwenye vitabu hivi wanavyosomeshwa humu, kama hiyo Jawharatut Tauhid ni kitabu mimi nimekisoma pia, kitabu nilisoma, yani kusoma kwa kusomeshwa kwamba hiki ni kitabu ambacho chamfundisha mtu tauhid. Waambiwa idh kullu man qallada fi tauhid imanuhu lam yakhlu min tardidi, kwa sababu kila mwenye kufanya taklidi katika jambo la tauhidi basi imani yake haijaepukana na kutatizika, bado imani yake kwenye shaka, huyo bado ana shaka huyo. Fafihi ba'dhu alqaumi yahki alkhulfa wa ba'dhuhum haqqaqa fihi alkashfa faqala in yajzim biqawli alghayri kafa wa illa lam yazal fi ad-dayri. Sasa haya insha Allah atahitaji maelezo ya peke yake na mambo mengineyo insha Allah. Hayo masala awalu wajibin ala al-abidi, kwamba ni jambo lipi la mwanzo kwa mja ambaye anatakiwa kulijua. Jambo hili ASHAIRA wenyewe wanakiri. Kwa mfano As-Samnani, mmoja katika wanawachuoni wao Abu Jaafar Muhammad bin Ahmad bin Muhammad As-Samnani Hanafi, ambaye ni qadhi wal Mawsil na ndio akbaru ashabi al-Baqillani, katika wanafunzi wakubwa kabisa wa Imamu Abu Bakar Muhammad bin Tayyib al-Baqillani. Huyu bwana ambaye amefariki mwaka 444 anasema hivi alipokuwa akiyataja masala haya, awwal wajib ala al-mukallaf, anasema inna hadhihi al-mas'ala baqiyat fi maqalati al-Ash'ari min masail al-Mu'tazila, hakika masala haya yamebakia katika maneno ya Abu al-Hasan al-Ash'ari kutoka kwenye masala ya Mu'tazila, wameyachukua huku, ametoka nayo akayaleta huku, kinyume na walivyo as-salaf. Na haya ameyathibitisha al-Hafidh bin Hajar rahimahullahu ta'ala akimnukuu bwana kwenye Fathul Bari juzuu ya 13 ukurasa wa 361 kwamba huyu bwana Abu Ja'far Muhammad bin Ahmad bin Muhammad As-Simnani qadhi al-Mawsil, ambaye ni akbar ashabi al-Baqillani, ameyasema maneno haya kwa kukiri kabisa kwamba kadhia hii Abu al-Hasan al-Ash'ari alikuja nayo kutoka huko kwa Mu'tazila. Kwa hiyo wamewakhalifu Ahlu Sunnah wal Jamaa katika hili, na wao wawafundisha watu wao katika madarisi hata mwenye Ad-Durratul Mudhiya As-Safarini ana lawtha ya Kiash'ariyya katika baadhi ya mambo, anasema awwal wajibin ala al-abidi ma'rifatu al-ilahi bitasdid. Sema hivyo, ile ni lawtha ya Kiash'ariyya. Nasallallahu ta'ala lana wa lakum at-tawfiq was-sadad. Kwa tutakuja kuelezea inshallah mara nyingine kama wakati upo. Wa ile masala tuliingia ni marefu, ala sioni ukomo wake. Inabidi tufike mahali tukome tu kwamba hapa ndio mwisho.
Siku za kukamilisha hizo, siku za kukamilisha hizo. Kusema mukallaf kwa siku za kukamilisha
Tutakwenda nao mpaka hizo siku za kukamilisha basi, lakini hataisha.
kama hapo.
Ni masala, lakini ni masala muhimu kwa talibu ilmu kuyajua, na yatakiwa yasemwe, watu wayafahamu, kwa sababu pia dhahira ile ya watu kufanya nashri ya madhhabi ya Shaira iko. Kuna watu hudhihiri wakiona kwa madhhabi ya Shaira ndio madhhabi ya haki, madhhabi ya salaf, haya madhhabi ya kiwahabi, inapigwa madhhabi, inapigwa vita madhhabi ya salaf kwa jina la uwahabi. Na katika nukta ambazo nilikuwa nataka kuzieleza kwamba Ashaira hao katika madhhabi ya haki ni kuwa wao madhhabi yao sio madhhabi ya maimamu waliotegemewa. Ndio maana wakamfuata Abul Hasan al-Ash'ari. Hawajinasibu na madhhabi ya Shafi'i, wala hawajinasibu na Ahmad bin Hanbal, wala hawajinasibu na Malik, wala hawajinasibu na Abu Hanifa rahmatullahi ta'ala alayhim ajma'in. Hawajinasibu na hao. Na hawa ni watu wana makalati katika madhhab na misingi, kama vile walivyozungumza katika furu' na masala ya kifiqh, wamezungumza katika usulu din. Na usulu din, yani misingi ya dini ambayo wameizungumza hawa, ni kinyume na ile ambayo imeasisiwa na Ash'ariyya, tofauti. Wash'ariyya umeingizwa ilmu al-kalam. Imam Shafi rahimahullahu ta'ala anapinga ilmu al-kalam na anaona kwamba ni jambo la bid'a, bali anaona kwamba mtu ambaye ataingia katika ilmu al-kalam na akajifunza ilmu al-kalami, huyo akamatwe, afanyiwe ta'ziri, apigwe, atandikwe kwa viatu kwenye kichwa chake, akome, atembezwe kwenye mji. Kwa nini wewe umeingia katika ilmu al-kalam? Haya maneno yamenukuliwa kutoka kwa al-Imam Shafi rahimahullahu ta'ala, na ameyasema hivyo. Leo watu wanayafanya yale ambayo maimamu wameyatahadharisha kuwa ndio dini. Anasema rahimahullahu ta'ala, hukmi fi ahli al-kalam an yudrabu biljaridi wal-ni'al, hukumu yangu kwa ahli al-kalam, yani watu wanaotumia ilmu al-kalam, ilmu za mantiq na falsafa katika mambo ya kiitikadi, ni kupigwa kwa fimbo na viatu. Wayutafu bihim fil ashairi wal qabail, na wazungusha katika makabila na katika mitaa ile ya makabila, mafuko yale. Jamani huyu wayuqalu hadha jazaa'u man taraka alkitaba was sunna wa aqbala ala alkalam, na watu waambiwe wazi, watangaziwe haya ndiyo malipo ya mwenye kukiacha kitabu na sunna na akaelekea kwenye ilmu alkalam. Abu al-Hasan Abu Abdurrahman al-Ash'ari ambaye ni mwanafunzi wa Shafi'i anasema, amesema Shafi'i, madhhabi fi ahli al-kalam taqni'u ru'usihim bis-siyat, Wa tashriduhum fil bilad, madhehebu yangu na msimamo wangu kuhusu ahlul kalam ni kupigwa kwa fimbo katika vichwa vyao na kufukuzwa katika miji. Maneno haya ameyanukuu Al-Hafidh Adh-Dhahabi rahimahullahu ta'ala katika Siyaru A'lami Nubala juzuu ya 10 ukurasa wa 29. Maneno kama haya pia ameyazungumza Qiwamu Sunna, waqad rawaina an salafina, sisi tumepokea kutoka kwa salafu wetu, watangulizi wetu, annahum nahaw an hadha an-naw'i min al-ilm, kwamba wao wameikataza aina hii ya elimu, wa huwa ilmu al-kalam, nayo ni ilmu al-kalam, wazajaru anhu, na wakaikemea, waadau dhalika dhari'atan lilbid'i wal ahwa'i, na wakalihesabu hilo kuwa ni njia ya kupelekea kwenye bid'a na matamanio. Haya ameyazungumza katika Al-Hujja fi Bayani Al-Mahajja. Ibn Abd al-Barr, Al-Imam Ibn Abd al-Barr katika Jami Bayani al-Ilmi wa Fadli, mjalladi mdogo, kitabu risala hiyo kama hivi au hii pia kubwa. Yeye anaeleza katika kitabu chake hicho kwamba ajma ahlul fiqh wal athari min jami'i al-amsar, wameafikiana wanawachuoni wa fiqh na hadithi katika miji yote, anna ahlul kalami ahlu bid'in wa zayghin, kwamba ahlul kalam ni watu wa bid'a na upotofu. Wala yu'adduna 'inda al-jami'i fi jami'i al-amsari fi tabaqati al-ulama, wala hawahesabiki kwa watu wote katika miji yote kuwa ni katika tabaka la wanawachuoni. Wanahesabika kuwa hawa ni wababaishaji tu. Na katika wengine waliokataa elimu hiyo, Jalaluddin Suyuti amesema wazi katika kitabu chake alichokiita Al-Mu'shiq fi Tahrimi Ishtighali bil Mantiq, ambacho ndani ya Al-Hawi katika Al-Fatawa ile ya Suyuti, akasema elimu ya mantiki ni mbaya, inayosemwa vibaya, ni haramu mtu kujishughulisha nayo, kwa sababu baadhi ya mambo yaliyomo ndani yake ni kuzungumzia huyul ambayo ni ukafiri unaopelekea kwenye falsafa na uzandiki, na elimu hii haina faida yoyote ya kidini, bali haina hata faida ya kidunia. Wameelezea uharamu walioyataja wanawachuoni wengi wa dini na wanawachuoni wa sheria, na mtu wa mwanzo kuelezea hilo ni Imamu Shafi rahimahullah, na katika wafuasi wake walioelezea hilo ni Imamu al-Haramaini al-Ghazali mwishoni mwa umri wake, kwa sababu mwanzoni alijishughulisha na jambo hili na akaasisi, lakini mwisho wake akasema jambo hili baya al-Ghazali. Ibn Salah, Ibn Sabbagh kwenye kitabu Ash-Shamil, Ibn al-Qushairi, An-Nasr Nasr al-Maqdisi, na Imam Ibn Yunus na Imad Ibn Yunus, na mjukuu wake Silafi, Ibn Bundar, Ibn Asakir, Ibn al-Athir, An-Nawawi, Ibn Daqiq al-Eid, Al-Burhan al-Ju'bari, Abu Hayyan, Al-Sharraf al-Dimyati, Al-Dhahabi, At-Tibi, Al-Malawi, Al-Asnawi, Al-Adhra'i, Al-Wali Al-Iraqi, Al-Sharaf Al-Muqri. Na ametoa fatawa hiyo shekhi wetu qadhi wa maqadhi Sharafuddin Al-Munawi, na wameelezea uharamu wake wanawachuoni wa Kimalik Ibn Zaid kwenye kitabu chake Manzuma, Al-Qadhi Abu Bakar ibn Al-Arabi, Abu Bakar At-Turtushi au At-Turshushi pia anaitwa, Abu al-Walid Al-Baji, Abu Talib Al-Makki mwenye kitabu Qutul Qulub. Na katika waelezea uharamu wake katika wanawachuoni Kihanafi ni Abu Sa'id As-Sirafi, As-Sarraji, Al-Qazwini. Na akatoa kitabu katika kuisema vibaya, alikiita Nasaha za Muislamu mwenye huruma kwa aliyepewa mtihani wa kuipenda elimu ya mantiki. Na katika kuelezea uharamu wake katika wanawachuoni wa Kihambal ni Ibn al-Jawzi, Saaduddin al-Harithi, At-Taqi ibn Taymiyyah, akamtaja hivyo, na ameandika mjaladi mkubwa katika kuisema vibaya elimu ya mantiki na akazivunja kanuni zake. Imam Suyuti haya ameyasema katika fatawa yake katika kitabu chake tulichokitaja katika kiko ndani ya fatawa. Fatawa ziko juzi mbili pale. Kwa hiyo katika risala sana nyingi, rasaili nyingi ziko pale. Na kitabu chapatikana. Kwa hiyo ameeleza kwa kirefu ubaya wa ilmu hii, kwa sababu ni dharia, ni njia ya kumpelekea mtu katika ilmu za upotevu, katika mambo ya upotevu. Nasema kwamba wa yakul musalahi harama si kadha, unahalalisha hii.
Hii ni Wajawema Online TV. Hapa ni elimu tu.